Masaibu ya Harambee Starlets hai basi ni dimba bila shaka la wanawake, matimu ya taifa ya wanawake mtazamaji, ambayo sasa hivi haitoshiriki katika mechi za kufuzu bila shaka Olimpiki za Paris 2024. Hii tu ni baada tu ya kukosa katika orodha ya zile timu ambazo zinatarajiwa kuwa katika draw mtazamaji, ambayo itaweza bila shaka kuandaliwa mtazamaji siku bila shaka ya Jumanne kule Cairo, Misri mtazamaji, kwa ajili tu sasa ya mechi za kufuzu bila shaka Olimpiki. Kumbuka kwamba si mara ya kwanza basi ya Harambee Starlets kukosa basi michuano mikubwa kama hii. Unakumbuka tuliweza kushuhudia pale wakikosa michuano ya kufuzu kombe la bara Afrika, mechi yao walikuwa wapige dhidi bila shaka ya wana Uganda, basi ikiambulia patupu licha wao kuweza kudunda kambini kupiga mazoezi, lakini basi siku za mwisho wakaambiwa kwamba basi hatuna lingine ila kuvunja kambi mtazamaji ya mazoezi kutokana tu na kile ambacho ilisemekana kwamba haukukua ama kukuwepo mtazamaji basi mawasiliano sahihi mtazamaji. Lakini basi tutakuwa tunaangazia tuone itakuwa kwaje wakati mataifa sasa mengine yanaingia katika bila shaka draw hiyo. Je, itakuwa kwaje katika mechi hizo za kufuzu bila shaka ubingwa wa pale ama kufuzu Olimpiki za Paris mtazamaji, hasa soka la kina dada bara Afrika. Tuachane na Harambee Starlets, tuangazie dimba la wanawake, soka la wanawake. Tunaganda nalo, tunainuka nalo, tunaanguka nalo. Hasa tuangazie ligi kuu ya soka humu nchini. Basi Vihiga Queens ndio mabingwa ligi kuu ya soka humu nchini mtazamaji. Vihiga Queens basi baada tu ya kushinda ligi hiyo waliweza kuzawadiwa shilingi mahundi ya shilingi milioni 1 mtazamaji, mechi ambayo iliweza kupigwa weekend nzima, mechi yao ya mwisho wakipiga dhidi ya Gaspo mtazamaji, mechi ambayo kabla ya bila shaka pale kuchezwa ilikuwa na utata mwingi mtazamaji, Gaspo akisema kwamba hatutofika, hatutocheza mechi hiyo kutokana tu na hali ya kifedha na masuala mengine, lakini hatimaye basi wakaweza kutoa ushindi mtazamaji na hata kushiriki mechi hiyo. Kinachoshangaza zaidi katika bila shaka ubingwa huu tuliweza kushuhudia mshindi baada tu ya msimu mzima kuzawadiwa pale basi milioni 1 ni jambo ambalo lilizua gumzo zaidi mtazamaji katika ulingo wa soka, hasa kwa kina dada mtazamaji, kiasi ambacho pale mambo yalikuwa magumu. Lakini hata hivyo Boniface Nyamumu ambaye anaiongoza klabu ya Vihiga pale Queens mtazamaji aliweza kuelezea basi maandalizi yao wakati sasa wanajiandaa vizuri kuwakilisha Kenya katika michuano ya CECAFA mtazamaji, kuna kwamba basi inakuwa vema. Upande mwingine tuliweza kushuhudia basi wakitoa ushindi Gaspo ambao walimaliza katika nafasi ya pili na alama pale mtazamaji 55. Upande mwingine katika matokeo mengine, Kayole Starlets, Kangemi Ladies FC na Kisumu wote waliweza kushushwa daraja kutoka ligi bila shaka ya wanaume ya wanawake mtazamaji, na hata kurejea sasa katika ligi ya bila shaka daraja la pili. Queens sasa wanaelekeza majembe yao katika michuano ya CECAFA ambayo imetarajiwa kuanza ama kuandaliwa Julai kule Uganda mtazamaji, baada tu ya kukosa michuano bila shaka ya pale mwaka jana, licha tu ya pale kutokana na adhabu ya FIFA mtazamaji, ambayo tulikuwa tumenyukwa pale mtazamaji. Lakini pia kumbuka kwamba siku hiyo tuliweza kushuhudia mechi nyingine mtazamaji ikipigwa Zetech Sparks mtazamaji wakiweza kupiga mechi yao mtazamaji. Lakini pakubwa tusikize tu jinsi makocha wa pande zote mbili wa Vihiga Queens sawia pia na pale Zetech mtazamaji walivyozungumza kwa ujumla katika ligi hii ya wanawake nchini.
Ta tetema yele celebration imeshika, wanatetema kweli kweli. Tazama hiyo nzuri kweli kweli, mabingwa hawa mara nne wa ligi kuu nchini Kenya. Janet Bundi Moraa, shuti ya mbali kweli kweli. Una nia gani wewe Moraa? Ulitaka kumuua, hiyo ni ya kuua Janet, ulitaka kummaliza kabisa Valentine. Goli la pili goli.
Amejituma kweli kweli na ameweza kuokoa timu sana hii wakati huu wa dakika 17.
Haya, bado anapambana Wendy Atieno kule, piga shekilegi nzuri Wendy Atieno, piga cross kule, poteza nafasi kubwa hiyo Wendy Atieno kupumzisha Mganda yule Catherine Akiride wakati wanashambulia hatari ile nzuri kweli kweli, ilikuwa katika nafasi bado anazidi kushambulia hapa Stella Adhiambo katika njia nzuri. Stella changa wa kwanza anamwacha chini akilamba nyasi kule, bado Stella Adhiambo na mpira ule, piga save ya maana goalkeeper Consolata Irungu, shuti lake vile vile 18 mgongoni Linda Joang linapata nizamu yake. Sasa nizamu yake kipa Sharon Asanda kwa mara nyingine tena yupo Pure Aluko anachanga za maudhi, anamgeuza mtu hapa, fanya haya, alikuwa na mbins leta cross nzuri kule Joyce Okuku, nzuri kule jibu kwa kichwa Masi Njeri Kinuthia, lakini Grace Wekesa fanya nini ile Wendy Atieno, lakini kaa uzuri pale gol. Siku za hivi karibuni timu ya taifa inajulikana kama Crested Cranes. Haya, kimbiza ile mpira Stella Adhiambo anakosa na Consolata Irungu, anamchenga Consolata Irungu, umalizaji na kwa butu kweli kweli, nafasi nzuri, nafasi ya dhahabu. Cheryl Chaviha nzuri kweli kweli, magoli mawili hadi sasa. Janet Bundi Moraa leo hii ndio na vile vile akisaidiwa na naibu wake Doris Petra Nani. Hundi la pesa taslim shilingi milioni 1 nchini Kenya, wanatuzwa shilingi milioni 1 mabingwa wa ligi kuu nchini Kenya. Hundi hilo anakabidhiwa na nahodha wa timu hii Marcelina Wayodi. Wanafurahia kweli kweli, wanasherekea kweli kweli,
Kenya.
wanasherekea kweli kweli wakifaidi hundi la shilingi milioni 1 pesa taslim hizo za Kenya. Na wakati wa sasa atakabidhiwa mwanamwari yule ambaye anameta metumetu Marcelina Wayodi, na atainua juu juu Marcelina. Tazama hiyo, mabingwa rasmi mwaka 2022-23 Champions ndio hao mabingwa sasa wa ligi kuu nchini Kenya. Wanafurahia kweli kweli, wanaenjoy kweli kweli. Hii ni moment yao. Wana dada wa Vihiga Queens wanafurahia kweli kweli, wanaingia katika mbingu ya saba. Na muona mzee wa kazi, kocha wa siku nyingi sana Staus Oputu Olienge anafurahia sana, anapiga densi, anafurahia sana. Timu hii ya Vihiga inabeba kombe Nairobi, timu ambayo imefanya kazi kubwa msimu huu, kazi kubwa maifanya msimu huu Vihiga Queens. Wanastahiki maua yao, wanapiga densi kwa raha zao, wanafurahia kwa raha zao tu. Vihiga Queens kweli imekuwa ni msimu mzuri. Tazama Maureen Achieng Atier, vibe imekuwa nzuri kweli kweli. Hawa ndio champions wa mwaka 2022-23. Wameweza kuwapiku timu kama vile Gaspo, wameweza kuwapiku timu kama vile Thika Queens, wameweza kuwapiku timu kama vile Zetech Sparks, na wamepambana kweli kweli hadi kutuzwa ubingwa msimu huu
DJ, twende kazi.